Ujambo mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ni asubuhi ambayo niko hapa kukukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na pia kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana wiki ambayo iliweza kupita aliweza kutembea pamoja nasi, akaweza kutushika mkono katika kipindi kitetu ambacho ninajua tunakipenda sana cha Manyunyu ya Baraka. Akawa pamoja nasi, akawa na mtumishi yule ambaye tulikuwa pamoja naye. Na hii wiki ambayo tunaanzia hii leo siku ya Jumatatu, ningetaka kukujulisha ya kwamba tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Esther Kituva kutoka kanisa la ABC Kalikya Mitaboni, ambapo atakuwa anatubariki na neno lake Mwenyezi Mungu, nikijua na kuamini ya kwamba ni wiki ambalo litakuwa ni la baraka kwako. Pastor, karibu ukaweze kutunyunyizia baraka pia nawe mtazamaji wangu, karibu tukaweze kubarikiwa pamoja.
Mtazamaji wangu, habari ya asubuhi. Tunashukuru Mungu kwa kutupatia wiki nyingine ili tuweze kuzidi kulisikia neno la Mungu. Asubuhi ya leo ningependa kukukaribisha na tuombe ni kwa ajili ya neno la Mungu. Mwenyezi Mungu, Mungu mtakatifu, Mungu furaha yetu, Mungu amani yetu. Tunaliinua, tunalitukuza na hata kulihimidi jina lako. Asante ni kwa ajili ya nafasi nyingine ambayo Mungu umetupatia kuweko ulimwenguni. Tunajiweka mikononi mwako ili unene nasi, ili tunapoianza wiki hii yote Mungu ukatutangulie, ukatuongoze na ukatusaidie, kwa maana wewe ni Mungu wetu. Tusamee mawazo yetu, tusamee udhaifu wetu, na tenda mema nasi, kwa maana sisi ni watoto wako. Nena nasi kupitia hili neno asubuhi njema, ili tukaweze kuimarishwa siku yote na hasa katika maisha yetu ya kiroho. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Mtazamaji wangu, ningependa tulipate neno la Mungu kutoka hicho kitabu cha Mwanzo sura ya 24 mstari ni ule wa 12 hadi wa 21, lakini nitasoma mstari ule wa 12. Biblia inanena hivi: naye akasema, Ee Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, na kuomba mambo yangu uyanjalie yawe heri leo, ukamfadhili bwanangu Ibrahimu. Huyu mahali hapa tumesoma, tunaona huyu ni mfanyikazi wake Ibrahimu ambaye alimtuma na ndiye alikuwa mkubwa katika ile nyumba yake kama mfanyikazi pale. Na ilifika mahali Ibrahimu akaona yeye anaendelea kuseeka na mtoto wake anahitaji mke. Akamuita mfanyikazi huyu akaongea na yeye na akamtuma na akamwambia, ufanye lile ambalo nimekuagiza, usimrundi mwanangu kwa wanawake ambao ni Wakanaani. Biblia inatuonyesha ya kwamba wakati huyu mtumishi alipoenda, alifika mahali akakaa na akaona ya kwamba ni vyema amwalike Mungu ili amsaidie katika ile shughuli ambayo amepatiwa. Na ndio tunaona asubuhi ya leo, mtazamaji wangu, ningependa kuongea na wewe ya kwamba alika Mungu kwa shughuli zako kila wakati. Kila asubuhi ukiamka, kila wakati ukitembea, alika Mungu kwa mambo ambayo unataka kuyafanya. Huyu mtumishi alikuwa yeye anjui atafanya nini, kwa maana alipoagizwa alipewa amri asirudi bila, na pia asiwahi fikiria juu ya wanawake wa hiyo nchi. Na tunaona alitumwa kwa watu wake Ibrahimu, na alipofika mahali ambapo ni sehemu yao, ndio unaona sasa anamuomba Mungu. Akaona hii shughuli mimi sitaiweza peke yangu, ni vizuri nimwalike Mungu, Mungu ambaye bwanangu mkubwa wangu amenituma kwa jina lake. Na ndio tunaona baada ya kutembea, baada ya kuwaweka wale ngamia zake wakaweza kukaa pale, aliweza kuwalalisha, kuwalazimisha wakae pale, na alipowaweka pale akachukua nafasi nyingine ya kumuita Mungu. Na Biblia inasema alipomwalika Mungu Mungu alitenda, ukisoma hiyo mistari yote. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kulingana na mstari huu wa 12, ni vizuri kumwalika Mungu akuongoze kila siku, kila wakati, kila mara. Mtazamaji wangu, ni vizuri kumwalika Mungu akuongoze. Jambo la pili, tunaona ya kwamba baada ya kumwalika Mungu atakutana na hata na mapenzi ya moyo wako. Sitaweza kusoma hiyo mistari yote, lakini Biblia inasema alipokuwa anaongea na Mungu alimpatia mapenzi ya moyo wake, na alimwambia wasichana wanawake wanakuja hapa mabinti warembo, lakini kuna jambo moja Mungu ninataka unifanyie. Akamwambia Mungu kwa uwazi ya kwamba yule binti atakayemwambia nipe maji ninywe, baada ya kumpa maji arudi tena amwambie yeye huyo binti, amwambie huyu mwanaume mjakazi ambaye ni mfanyikazi wa Ibrahimu, amwambie nitawanywesha na hata ngamia wako, na awe ndiye huyo. Na Biblia inasema huyu mjakazi aliyanena haya maneno, na Biblia inasema baada ya kuyatamka hivi, msichana mrembo akaingia. Na alipoingia akamwambia, tafadhali na kuomba nipe maji ninywe. Alipomwambia hivyo, alimwambia nitawanywesha na ngamia wako. Hii ni kumaanisha ya kwamba huyu mtumishi wa Ibrahimu hakutafuta tu mke wa mwana wa bwana wake, lakini alitafuta mwanamke mfanyikazi, mtu ambaye anajituma kwa kazi, sio mtu ambaye ni wa kulazimishwa. Na tunaona alimpatia akakunywa, akanywesha ngamia wake. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Biblia inataka kutuambia unapoalika Mungu akutane na akuongoze, ni vizuri umwalike akutane na mapenzi ya moyo wako. Kwa hivyo mtazamaji wangu, asubuhi ya leo, alika Mungu akutane na mahitaji na mapenzi ya moyo wako. Jambo la tatu, tunaona huyu mtumishi baada ya kuona kile Mungu ambacho amemuomba akitimiza, alimkazia macho sana. Mstari wa 21 Biblia inasema alipokuwa anaendelea kuwanyesha wale ngamia, alimkazia macho yake sana. Kwa nini alifanya hili jambo? Alikuwa anataka kuona kama kweli Mungu ametenda. Mtazamaji wangu, ni vizuri tujipatie nafasi katika mambo ambayo tunayaomba kila siku na kila mara, katika matakwa ya mioyo yetu. Ni vizuri tuchunguze tena mapenzi ya Mungu ndani ya kile ambacho tumekiomba. Na tunaona ya kwamba mjakazi huyu, mfanyikazi huyu, haja ya moyo wake iliweza kutimizwa, maana alipokazia yule binti macho, alikuja kuona na ni kweli Mungu ameweza kuyajibu maombi yangu. Na ndio tunaona akimuita, anamuuliza wewe ni binti wa nani? Unatoka wapi? Wewe ni wa ukoo gani? Na Biblia inasema akapata kujua kweli kama vile Ibrahimu alivyomwagiza, ndivyo Mungu ametenda naye. Siku na asubuhi ya leo, mtazamaji wangu, ningependa kukuhimiza ya kwamba ni vizuri uzidi kumwalika Mungu katika kila shughuli ambayo unaifanya. Mwalike akuongoze, alika Mungu akutane na mapenzi ya moyo wako, na pia alika Mungu akufunulie. Angalia vizuri, kazia macho, uone kama lile jambo ni mapenzi ya Mungu, naye Mungu atazidi kutenda. Wewe ni kama mcha Mungu, hakikisha ikiwa ni safari, unaenda kazini, kila tendo ambalo unalitenda, kila wazo ambalo unaliwaza, mambo ambayo unatarajia kuyafanya na kuyatekeleza, ni vizuri ukubali kumwalika Mungu. Mtazamaji wangu, nakusihi uzidi kumwalika Mungu kila siku, kila mara, kila wakati, katika shughuli zako zote. Na pia tunaona ya kwamba kama vile huyu mtumishi wake Ibrahimu alivyotimiziwa haja yake, tena alitimiziwa kwa haraka. Ni vizuri Ukitimiziwa anja yako ufanye kama yeye. Nimesema ukijisomea zaidi utapata alipata nafasi ya kumshukuru Mungu. Mungu atakujibu kwa haraka na kwa ukamilifu. Maana Mungu wetu anajibu maombi yetu. Tukimwalika anafurahia hilo jambo na anaingilia na anafurahia kutembea nasi na kuomba. Mtazamaji wangu, kubali kumwalika Mungu katika shughuli zako, na Mungu atazidi kukupatia ushindi, atazidi kusikia na hata kukutana na mapenzi ya moyo wako, atakusimamisha nawe utaangalia baada ya siku, utaangalia nyuma yako uone ukuu wa Mungu. Mungu akubariki sana mtazamaji wangu, akutie nguvu, akupe hiyo neema ya kumwalika katika kila jambo, nawe utazidi kuishi maisha ya kushuhudia ukuu wa Mungu katika maisha yako. Asante, Mungu akubariki. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunaliinua, tunalihimidi na hata kulitukuza jina lako, kwa maana wewe ni Mungu mkuu, Mungu ambaye umetuahidi ya kwamba tuombe chochote tutakacho, nawe utatupatia. Asante ni kwa ajili ya neno lako ambalo limetuelekeza asubuhi ya leo, ya kwamba Mungu tukaweze kukualika katika kila shughuli. Tunakuita Mungu ili utembee nasi siku ya leo. Tunakuita Mungu ili utujazie anja za mioyo yetu. Tunakuita Mungu hata kwa wale ambao wana shida mbalimbali, Mungu uweze kuonekana kwao na kutenda mema katika maisha yao. Siku yote utuongoze na neno lako lipate nafasi ndani yetu, ili Mungu tuzidi kuona ukitembea nasi, ukitenda mema nasi, kwa maana ni furaha yako kuona ya kwamba tunakualika katika shughuli zetu. Asante kwa maana umetusikia, katika jina la Yesu Kristo Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Nimeweza kujua ya kwamba hii wiki yote tutakuwa tunafunzwa juu ya njia saba ambazo tunapaswa kuzifuata ili tukaweze kuishi kama Kristo. Na njia mojawapo ya hizo saba kwa leo tumeweza kufundishwa ya kwamba tukae ama tualike Mwenyezi Mungu katika shughuli zetu. Tukiweza kumwalika, mambo yetu yataweza kuenda sawa, na tukaweza kujua ya kwamba mtumishi wa Mwenyezi Mungu Abrahamu, wakati ambapo aliweza kumwalika Mungu katika shughuli za kutafutia Isaka mkewe, Isaka ambaye alikuwa ni mtoto wa bwana wake ambaye alikuwa ni Abrahamu, wakati ambapo huyo mtumishi aliweza kualika Mungu katika hiyo shughuli yote, mambo yaliweza kuenda sawa na Mungu aliweza kumuongoza, na kile ambacho alikuwa amemuuliza Mwenyezi Mungu kikaweza na kufanyika. Kweli kiliweza kufanyika na akaweza kupata mke wa Isaka. Mtazamaji wangu, tuendelee na kujua na kuhusisha Mwenyezi Mungu katika shughuli zetu ili mambo yetu yakaweze na kufaulu katika familia zetu, katika mahali popote pale ambapo huwa unafanya kazi, katika kila shughuli. Alika Mwenyezi Mungu katika hizo shughuli zote, na hakika utaweza na kufaulu na utaweza kuwa mshindi katika kila jambo. Kama wewe maybe ni mwanarika, kama wewe ni mwanafunzi unasoma, husisha Mwenyezi Mungu katika kila jambo na mambo yako yataweza kuenda sawa, kama vile ambavyo Mungu aliweza kumuongoza huyo mtumishi katika kutafutia Isaka mkewe. Ninakutakia siku njema, siku ya baraka, na uendelee na kutafakari hiyo neno na Mungu akaweze kukuongoza katika kila jambo. Bye bye.